Wenzangu, walimu nyote wa madrasa, mashehe ambao mumo ndani ya wilaya yetu, tuzidi kushirikiana kuhakikisha ile mipango ambayo wilaya yetu ama serikali yetu iliyokusudia yaweze kufanikiwa. Lakini mimi niseme tu kama mama, kama mlezi, tunaona kazi ya kufundisha watoto wadogo kama hawa ni kazi kubwa sana. Mtoto anapotoka kwenda madrasa, unamwambia tu wewe nenda, hata mama huna habari. Unavyomtayarisha mtoto anayekwenda skuli na anayekwenda madrasa ni vitu viwili tofauti. Anayekwenda madrasa hata uso hanawi, akifika kule anakutana na mwalimu wa madrasa uso kwa uso, lakini akienda skuli unamhimiza oga, paka mafuta. Kwa hiyo tubadilike, tuhakikishe watoto wetu wanakwenda madrasa wakiwa wasafi, ili walimu wetu tusiwachoshe.
Mbaya. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Na maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima. Mwalimu bila ajizi, leo nitakuambia kinaharibu kizazi teknolojia, zama za utandawazi, bibi alivyonambia, si zile za ufinyanzi walizolelewa, mambo yote yako wazi mitandaoni huria. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima. Niliwauliza wengi, majibu yao yakawa mtu kosa msingi tangu alipolele, mama akiwa shangingi, baba akawa ale, mtoto kuvuta bangi si maajabu kwa hawa. Namshukuru Manani Mola aliyetukuka, amenifanya sioni mengi nitaepuka, mambo ya kishetani alotuzunguka, kadhaa mitandaoni na yote yakopotosha, ila kwangu mtihani mwalimu nikikumbuka, wakwamba wapo wahuni watoto wanaobaka, kwa vile mimi sioni vigumu kunusurika, na tumuombe Manani atulinde na mashaka.